Security section 3 iko zero. Zero, totally zero kabisa.
Kwa hivyo any information unajua inaweza saidia security ya hii area, it is upon you, it is upon me. Ukinipa information yangu ni kuexecute hiyo information. Tunaelewana?
Unapea askari information, tena unapata information imerudi kwa ground, mpaka unakuja unaambiwa si ni wewe ndio ulisema. Wewe fulani wewe ndio ulisema hivi na hivi na uliambia fulani. Tena wewe mwenyewe security yako inafanya nini? Unakuwa kwa hatari. Wangapi tumeambiwa hapa hivi tutakukujia?
Waulize maswali mbili. Kitu ya kwanza, wao ni law enforcers ama ni tax collector? Asante.
Mi siogopi, nasema waende wamwambie mimi iko kijana iko ni anatembea na watu wake. Huyu macho juzi anadunga mtu hapa makisu, sie iko hapa madandi hii inauzwa hapa chini. Kwa nini mnafunika? Hakuna serikali, hakuna serikali. Si mtu mmoja unapigia simu ende uniangalie, we utatoka uende uangalie mtu ni anauliwa. Tuwezi kubali hiyo. Hawa askari wako hapa na California watolewe, tupatie askari wa mpya. Hakuna askari unapigia askari simu enakuambia ende uangalie wanafanya nini, na mtu anauliwa chini. Kama hivi vita hapa juzi, mi natoka Gikomba asubuhi, napatana na vijana, nikauliza mnaenda wapi? Nu tunaenda Masisi, na Masisi iko huku, kwa sema sisi iko huku. Dakika moja wanapiga hao vijana wa pikipiki. Kupigia askari, askari ananiambia ende uangalie wanafanya nini, na mtu anapigwa ha? Na sina bunduki, nitaenda hapo ha? Nitaenda hapo. Ikabidi nipige simu Buruburu, watu wa Buruburu ndio wapige simu wakuja hapa wasaidiwe. Wafanyi kazi hapa California na hapa wafanyi kazi. Kama unashika nywele ngumu na nywele soft, nywele ngumu ndio ataenda inda na hii nywele soft ibaki. Ni pesa inafanyika. Askari moja akaniambia hivi, mutiika hapo ni SS ni nani? Ni oria hawezi kushika oria. Unanielewa? Sasa hiyo kazi tuwezi kufanya. Hawa vijana mnasema huyu ya kuua kudungana na makisu. Ye ika hapa container. Jana askari wanashika watu wana makosa, baadaye kijana akatoka na opanga yake, enatembea na yake na watoto wake. Weke iko. Sie iko. Ha? Huyu kijana anadunga huyu kijana hapa kwa Nisco. Sie iko, si anakaa hapa kwa ploti. Ye iko. Kwa nini serikali ichukua hatua? Serikali kwa nini ichukua hatua? Hiyo dawa wanakunywa ika hapa kwa chemist. Kwa nini mchukua hatua? Muende mfuatilie bangi, mfuatilie pombe na hakuna mtu iko makosa mnaenda kushika. Tuwezi kubali. Mimi nakataa. Mimi nakataa madam.
Habari zenu wakubwa, habari zenu wazazi wenzangu. Mi naitwa Patrick, mimi ni mkaaji wa Mlolongo. Wengi wananijua na wenye hawanijui bado watanijua tu. Mimi ni chairman wa Mlolongo, lakini kuna issue ningeomba tuongelelee, na hii issue sio kidogo. Hapa niko na simu na niko na evidence, niko na kanyumba huwa ninaangalia hapo tu chini, lakini shida yenye iko tunahofia kwa sababu wakati mimi kama mzazi niko na watoto, na wakati ninapoenda kuongea na mzazi mwenzangu kwa ajili ya jambo fulani nimeona, ananiinukia, ananiambia kwamba wewe haufai kuongea, wewe ni nani? Shughulika na la kwako. Hapa tuko mahali hapa tusuluhishe. Wakati ananiambia nishughulike na la kwangu, yule mtoto wakati atakuwa na upanga agoge mwenzake, kesi itakuwa kwa nani? Kwanza mimi kama nyumba kumi nitaulizwa ulikuwa wapi hii kitu ikiendelea. Jambo lingine ni kuhusu mambo na ulevi, dawa na bangi na takataka zingine zinauzwa tu hapa hapa. Na wakati tunapoongea hivyo, unapata mtu anakuja tu, anapita tu, anakuambia lete. Na huyo mtoto wakati anapopatikana na ile bagi ama anapatikana na sigara ile ambaye si halali, ni mtoto mdogo zaidi. Ukimuuliza, mzazi anakuambia wewe chunga mtoto wa kwako, wachana na wa kwangu. Je, wazazi tunaelekea wapi? Hapa hii Mlolongo iko hapa. Kwanza wakati nilipo hapa, ile kiapo niliapa kwa ajili ya watu wengi, si ya mtu mmoja. Kama huyu rafiki yangu ako hapa, Nimuite rafiki. Ile kiapo aliapa kwa ajili yenu, na asipotunza hiyo kiapo ni rahisi sana hiyo kirauni yake iwekwe chini. Kweli ama si kweli? Hata mimi ile kirauni ambayo nimeivaa siku hapa kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya watu wengi. Na ikiwa nyinyi wenyewe wazazi hamutanishika mkono, hatutaweza kukomesha ile shida tuko naye. Na pia serikali itushike mkono ili tuweze kukomesha hiyo shida. Asione ya kwamba huyu anauza bangi na huyu mtoto wake akishikwa apelekwe pale, aachilie ile pesa ataachilia, na mimi ndio nilitoa hiyo information, alafu kesho naambiwa kichwa kando, mwili kando. Kweli ama si kweli? Mlishuhudia na hapa kwa hii bridge ya kuvuka pale Bahati. Si hapo kuna watu walikufa hapo. Na wakati wapo watu waliokufa, si ati ni mtu mwingine. Unapata mzazi kama huyu ako hapo na anashuhudia na anaona huyu ni mtoto wa fulani. Akienda kuongea naambiwa, sikiza, hii mabati usifikiria kwamba ni nini? Ni mawe, na usifikiria kwamba hii ni bulletproof. Tutakukuta wapi? Hapo ndani. Na wenye wanamwambia hivyo si watoto wa bali, ni mtoto wa jirani yake. Anamwambia wewe, kwa sababu umekuwa sugu, wewe ndio tutamalizana na wewe na hutazuilia tukule. Kweli ama si kweli? Lakini je, serikali tunawaomba nyinyi wenyewe ndio macho yetu na sisi ndio macho yenu hapa chini. Msipotushika mkono tutaishia wapi? Sasa hebu niambie mimi kama kiongozi, I am a pastor, nichukue panga niweke hapa kwa sababu ninahofia mtoto wa huyu? Hiyo inaleta issue kweli? Kwa hivyo watu wa Mungu, hata sisi wenyewe tuangaliane. Hakuna nywele gumu, hakuna nywele nyepesi, lakini hiyo kitu inaendelea na hapa. Tafadhali tusaidieni ikome, maana hapa Mlolongo there is mean for drugs. Kweli ama si kweli? Ingine kijiji iko hapo mbele yetu, Motherland. Na watu wa Motherland kama mko hapa, wenye wako hapa, ni ukweli. Hapo askari akiingia hapo anakujaga hata sometimes wamejifunga baka hapa. Nipatie ya kwangu. Akipewa ya kwake hajui kile kinachoendelea hapo chini. Kwa hivyo tuangalieni na tuangaliane na tusaidiane. Sina begi, ni hayo tu.
2 minutes, 2 minutes.
Kwa majina naitwa Shamim Olesinoni. Mengi yameongewa. Langu ni kwamba tafadhali mkubwa, ambia askari wako wasishike kila mtu barabarani. Wanashika mpaka watoto wa shule. Kuna mwingine alishikwa akitoka kununua maziwa kijana. Akasema mimi ni mtoto wa shule. Kibuyu ilitupwa pap, akaambiwa ingia kwa gari haraka. La pili, wakishikwa pale wanawekwa 24 hours. Sijui kama kuna sheria mtu akishikwa awekwe pale 24 hours. Na mimi najua ni kwamba ni kwa nini wanawekwa 24 hours, kwa sababu hawana pesa ya kutoka pale. Sasa anawekwa pale, anadetainiwa pale ndio pesa itolewe. Tafadhali waangalie wale watu wanashika.
Habari zenu nyinyi wote. Mimi nalaga ije kijeshi. Wacha niwaambie, unaona ile laini yangu hiyo barabara, nalaga ije kijeshi. Hata simu yangu nikitoa, wale watu wote wanafanyaga uhalifu, lakini nikienda kujaribu kuongea haitaonekana kwa sababu tunafinyiliwa. Wacha niwaambie, hii laini ya kwangu hata hakuna amani iko na sisi hata tukiona mtu akifanya makosa, tukijaribu kuongea tunafinywa na wewe mtu umeandika hiyo namba hapa. Wacha tuwaambie kitu kimoja, nyinyi hapa hakuna security hapa, sisi tuko hapa. Hata tunakuwa na mama OT. Mama OT anapigaga simu kila wakati. Akiona moto ikiwaka, mama OT anakimbia. Rasta, nisaidie namba ya mtu fulani. Ni kweli mama OT? Unaniambiaga na mimi nakwambia sina namba. Kwa sababu hata nikitumia hiyo namba, hata nikikuita wewe umeandika namba hapa, hautakuja. Ni kitu ya kweli. Ni kitu ya kweli. Ni dakika mbili umenipa. Wacha tuwaambie, nyinyi tusaidieni, nyinyi mko juu. Tusaidieni. Na nyinyi mkitusaidia na sisi tuko hapa, sisi tusaidiana. Mimi hakuna mingi nitaongea, na tunajua wale wanafanya uhalifu hapa. Lakini tukiongea ile sisi tunafanya uhalifu, tutakuja kukatwa jioni na panga. Na hiyo vitu wanakuja nazo.
Mimi naitwa Isa. Mimi naishi hapo area ya sewage. Na hii complaint ya security imekuja mara mingi, makosa imerudia kila mara kwa mara. Point yangu ni kuwa wale wa security wanakuja usiku hapa, wanashika wale ambao hawajafanya makosa. Mtoto ako na mama yake anashikwa, anaambiwa kuja station.
Wale wamefanya makosa wamejificha saa hii, hawaonekani. Sasa naomba serikali watafute hawa mpaka wapatikane. Saa hii wamejificha, hawako area saa hii. Kuna watu wanakuja usiku, wanasema wanatafuta wao, wanatafuta watu wako. Sisi tunakuja mosque tunashikwa, hatujafanya makosa. Jamaa anauza duka anashikwa, amefanya makosa gani? Amekuwa mwizi, mwizi anauza duka. Sasa serikali tunawaomba wale wamefanya makosa wanajulikana, nyumba yao ichunguzwe, itafutwe mpaka wapatikane. Hata sisi tunawajua sura, lakini mtoto mdogo ambayo ako na mama yake anashikwa, anaambiwa kuja station, hiyo haitakuwa fair. Sisi ambayo tuko na shida ndio tunaongezewa shida. Inafaa serikali iangalie pande hiyo. Juzi walinyang'anya kijana mdogo simu hapa, wanakimbiza na panga, wanaingiza kwa garau. Mimi nafanya kwa garau hapo. Ilibidi sasa nigawe. Kijana amekaa amesimama tu hapo, amekimbizwa. Ilikuwa last week. Ilikuwa saa 10 hivi jioni. Kijana mdogo mwanafunzi. Kisu, yani amenyang'anywa simu bado anakimbizwa. Anataka kuuliwa. Atasema pin ya security ya M-Pesa.
Program yenye inaendelea vijana 15 years kuanzia 14 mpaka 18 hapo, wenye wana ID wanatoka wapi? Motherland, kuanzia Kiambio kuna pali inaitwa nini Barshosho. Barshosho, Kiambio hapa nini Motherland, Mlolongo, hizi area ikikuja Bahati wetu wa Kinyago, Kanuku, Shauri Moyo, Kitui Village hadi pale hivyo nini Matopeni. Siku hizi recruit ziko. Hawa vijana wetu wameunda, wako na visu zao, wako na group zao, wameshikana na wao wa Somali. Na utapata groups kama ule mwenye alikuja kuuliwa last, walinipita tu hiyo siku wakiongea mbaya, wametoka pale kwa daraja na wakakuja wakaingia aje wakisema watatuona. So ni kitu yenye ilikuwa imeshaendelea, lakini sikupata information kamili. Ni kitu yenye ilikuwa imeshapangwa na walikuwa wakikuja vita. So ni kama walikuwa wakiongojewa. Na vile walikuja nao wengine niliona wakiteremka mbio na wakaenda. So hii ni kitu yenye inaendelea, vijana wanajua ile kitu wanafanya na wako na information. Information pia inatoka kwa viongozi. Viongozi wenyewe wanatoa information za zile security yenye sisi tunajaribu kutoa. Askari akiwa number 1, unapea askari information, tena unapata information imerudi kwa ground, baka unakuja unaambiwa si ni wewe ndio ulisema. Wewe fulani wewe ndio ulisema hivi na hivi na uliambia fulani. Tena wewe mwenyewe security yako inafanya nini? Unakuwa kwa hatari. Wangapi tumeambiwa hapa hivi tutakukujia? Ni wengi sana. So inafika hapa pahali penye hata sisi tunachoka, tunasema heri maisha yangu, wacha ninyamaze. Kitu inafanyika hapo hadi nasema wacha tu ifanyike nikiona kama wengine vile wanaona. Wewe unazoona mtoto wa fulani anafanya kitu, lakini sababu ya huyo mtu ako na power fulani yenye sijui, itabidi umenyamaza. Sababu utafanya hivyo unastukia umebishiwa, na ukiangalia wale watu wenye unaona kwa mlango unastuka tu. Unaona maisha yangu imefanya nini, imeisha. Unatetemeka hadi unaisha. Wewe mwenyewe unaanza kupiga magoti hapo. Hatuwezi ishi hivyo. Ile kitu yenye naongeza yenye mama amesema na pia mzee, ile yenye naongeza, tulikuwa na kitu yenye tulikuwa tukifanya kitambo. Mimi nilikuwa nikifanya hivi, Mganda akikosea, sababu Wakenya wetu kijaribu, wewe mwenyewe unabaki tu hapo. Mimi nilikuwa nikihamisha, anatoka kabisa hii area. Naambia landlord sitaki kumuona, na anatolewa kabisa, anatoka. Na pia sitaki aende hapa jirani. Walikuwa kienda wanaenda mlango kabisa, yeye ametoka, huyu mtu tuwezi ishi naye. Ningeomba hiyo ni naomba tu kwa wote, hii ni timu yote ya juu kuanzia ngao hadi polisi. Mtu yote mwenye anakosea na hiyo family inajulikana na huyu mtoto amekuwa stubborn, please tunaomba tu, hata kama ni support yetu tunajua na tuko na information, wahamishwe kabisa na tuhakikishe kweli wamehamishwa hii area ya Kamkunji. Hawako Kamkunji kabisa. Ndiye akikuja hapa akifanyiwa kitu si wetu kabisa. Hiyo ndio tunaomba, sababu tunaendelea kuweka hawa watu na wanaendelea kutumiza. Unaweka, wanaendelea kutumiza. Mtu asubuhi anashikwa, jioni unakutana naye anakuambia ulifikiria sitatoka tena. Danger, wewe mwenyewe ndio unaanza kutembea na uoga.
Kwa majina ni Oliver. Nafanya kazi kwa hii nyumba ya Daktari Emirates hii. Mimi vile naongea hivi, mwili yangu inaumia sana kusema ukweli. Mimi juzi nilikuja nikachukuliwa hapa kwa gate. Jamaa anajaribu kuwaeleza mimi nafanya kazi hapa hivi, nimefanya nini? Ile kichapo nilipatana nayo na sijavurugana nao.
Tumefika nikapigia sasa nani manager wetu sasa anaitwa Anton. Kumpigia simu akakuja kuuliza huyu ni mtu wetu, hata kuna Wasomali walikimbia wengi wenye wanaishi hapa. Asema huyu ni mfanyikazi wa hapa, amefanya nini na mmemtoa kwa hapa Emirates? Hao jamaa hawakutaka kusikia. Ile kichapo nilipatana nayo mpaka sasa unaona vile nimefura Mr. OCS. Tumeletwa huko, Anthony hata alitoka usiku. Huyo Ngige vile alifika vile anauliza anasukuma kwa gari. So polisi nao wana, hata kama ni polisi inafaa mtu akijaribu kuexplain, jaribu kumsikiza, waambie wajaribu kusikiza mtu. Lakini hao walikuwa na ile yani ni kutandika mtu kwa, ni kama mtu umeua mtu na umetoa mtu hapa hivi hapa hivi, yani hata kamera iko. Ukikuja hapa hivi unaona kamera yenyewe, jamaa ananivuruta hivi kutoka kwa watu hivi. Namuuliza bro, nini mbaya? Ati we twende mbele ndio majibu iko. Nilienda nimelala huko mpaka asubuhi. Hata Mr. OCS najua amenijua. Mimi nimeomba kitu ya maana, polisi jaribu hata kama umeshika mtu, mtu akiexplain, jaribu usikize mtu anasema nini. Lakini unasema bana tupatane mbele.
Tulijaribu, najua shida tu ni kusema nywele ngumu. Sasa nini wakiangalia nywele ngumu ndio tunachukiwa kabisa. Wakiona nywele ngumu ni vita tu. Lakini sasa tukienda hivi, unajua sasa hii si poa. Tukue tu kama ndugu na sister na brother, ndio tutaenda mbele. Usione pesa yako kama nini yako udhulumu mtu. Hakuna mwenye ako na nini mingi, ni Mungu tu.
Kwa majina anaitwa Dennis Arama. Mimi ni mwana bodaboda hapa section 3 sewage. Hii sewage nimekaa muda, lakini sewage haina security number 1. Askari wakipangwa kazi number 1 ni kwa parapara. Wanaongojea boda ipepe watu wangapi? Watu wawili, ashike. Vita ikiwa hapa, hawakipigwa simu, hawafanyi nini? Hawakuji. Kazi yao ni pesa. Kwa hivyo mimi kitu nasema tumeonelewa kabisa. Unaona hii nywele ngumu hii, tumeonelewa kabisa na askari. Ukifanya tu kitu kidogo tu hivi, kama una pesa industrial area. Lakini warrior anapata tu kisu ina chitiri, unaona chitiri, anatembea kama kwao hapa na haulizwi hata ndururu.
Tunataka kuappreciate hiyo mambo yote mumesema, hakuna kitu hatujasikia. Kuna area moja hatujaongelea na imekuwa na incident of rape. Si tumetrend na ni vizuri sababu tumejulikana bado Eastleigh tuko. Yes, Mwende Street. Naona kuna mtu wa Mwende Street, simama tu tupatie beliefs za Mwende Street. Because hata hiyo nayo ni area ingine sasa ya kuangaliwa.
Kuna vijana walikuja usiku kwa plot inaitwa Wood House. Wenye walikuja usiku walikuwa wanatafuta wasichana ati wenzao. Kuingia kwa ploti wakaanza commotion. Na ni usiku saa 8. Caretaker akatoka. Kauliza ni nini mbaya? Wakamwambia hapana, sisi kuna wasichana tumekimbiza wameingia hapa, tunataka utuambie wanakaa kwa nyumba gani. Caretaker akamwambia saa mimi nimetoka kwa nyumba, nimesikia hiyo commotion ndio nimetoka. Mimi wasichana sijui ni akina na. Juu nyumba iko na room 76, utajuaje wameingia wapi hata kama ni tenant wako? Sasa wakaanza vita, kaanza kupiga kijana, kwa akapiga kijana, kijana akaponyo. Kwa ile self defense aliweza kuuma mmoja kidole. Akakimbia hapa kwa post, akaandikisha, akakuwa na OB. Sasa kitu ya kushangaza iko hapa. The following day si kijana nimemwambia enda hosi, na akaenda hosi. Akiwa amelala tu mchana, ndio ma Blue Boys kutoka kwa California amekujia kijana, wamemshika, wameenda wamemfungia. Mimi venye nilipata hiyo habari, mimi mwenyewe tukiwa na Jane nafanya kazi na yeye, tukaenda hapo California, tukapigia OCS. OCS akatuambia hayuko, ametoka kidogo, lakini tumsubiri anakuja. Na ni kweli akakuja. Tukaingia kwa ofisi wake, tukamuelezea story vile ilikuwa, mambo ilienda 1 2 3. Na yeye kitu alifanya maana, alisema investigation ifanywe. Tukatoa cash bill, tukaenda na kijana yetu. So venye investigation ilifanywa, watu 7 walikuwa against mtu mmoja na walimpata kwa nyumba. Ile kitu ya kushangaza, after investigation, ule kijana alidhulumiwa mwenye alitolewa kwa nyumba ndiye alipelekwa Makadara, na tulimtoa na 30,000 cash bill. Sasa hii kesi bado inaendelea. So unashangaa hata kama ni justice, hii justice gani? Ule mtu amekujua kwa nyumba na watu 7 ndiye anapelekwa Makadara. Ha?
Unashindwa hii ni justice gani? Kitu ya kushangaza, wale vijana bado walifanya hiyo vituko on Friday, ndio wao wao. Hiyo gani hiyo hii? Sasa mpaka unashangaa, hii ni nchi gani tunakaa? Kitu inaitwa security section 3 iko zero. Zero, totally zero kabisa. Ukifika mahali unaona watu kama ni waduka, mtu sasa anakuambia, "Hey, mi wacha nikae na panga yangu just in case wanikujia kwa duka nitajitetea." Juu ukisema ati ugojee askari, utapata story ishaisha. So ile kitu bwana OCS ningekuuliza, juu mtaenda tu kwa ofisi na utaongea na hao askari wako, waulize maswali mbili. Kitu ya kwanza, wao ni laws enforcers ama ni tax collector? Asante.
Ah, that's a good one. Wacha niseme hivi hata askari ni mtu. Si ni ukweli? Si hata askari ni mtoto wa mtu? Si ni ndugu ya mtu? Si ni bwana ya mtu? Si ako na uhai kama vile uko na uhai? Na sisi wacha niseme hivi, askari si eti hawafanyangi kazi. Lakini hata akipata mwizi amshoot, na huyo mtu ameshikwa na kitu, sisi ndio tunakuwaga namba 1 kuinua nini? Tukisema amefanya nini? Ameua. Sasa yeye ni mtoto wa nani? Haki yake iko wapi? Tunaelewana? But this is what I want to say, that security starts with yourself. Before askari aingilie, the security will start with who? Because kama hao watu wote wamekuwa wakidungwa hapa, wale wameripoti mimi kwangu, wacha hata kwa askari, ni wangapi wameniletea information? Very few. Wengine hata ni mimi najitafutilia. Si ni ukweli? Msipotuambia, hata kama hamwambie askari, mimi naweza fuata OCS aje nimwambie kuna hii, ikiwa nyinyi hamleti information. Tunaelewana? So information is power. Information is, usikae na hiyo information. Ukijua huyu ni mwizi, kuja uniambie na hii nyumba. Kwa hivyo wacha kunyamaza na information. Hao watu wote wamekuwa wakituhangaisha huku, hakuna hata mmoja hamjui. Si mnawajua wote? Sasa hii mnaweza nyamaza, lakini ukweli ni kwamba mnawajua? Mnawajua. Lakini swali niulize hivi, so far mpaka sasa hii tumefika, ni akina nani wameniletea majina? Kuna mtu ameniletea jina hata moja? Wale washawainiletea majina hapa, ni nani tushawai expose hadi ameleta? Kuna mtu tushawai expose? Mbona so far hamjaniletea majina? Simlete majina tujue action itachukuliwa aje. Because hata ukileta majina tumtafute, CCTV are all over. Tuta confirm kutoka wapi? Yes. Kwa hivyo wacha kunyamaza na hiyo information, because hata wewe una contribute security yetu kwenda chini. Si ni ukweli? Because mimi nikidunga huyu, wewe unifiche, si unasaidia hiyo usalama kwenda chini? Kwa hivyo let us speak out. Tuache kunyamaza, tuache kuficha wahalifu because ni sisi watashambulia. Si ni ukweli? Kwetu tunasemaga ya kwamba ukificha fisi ndani ya nguo itakula nani? Mi ndio itaanzia kabla ikwende kwa neighbor. Itaanzia wapi? Kwa hivyo wacha tuache kuficha fisi. Na niseme hivi, nataka kushukuru kuna mama Msomali, hata kama siwezi nikamjua, aliniletea panga, niko na panga mpya kwa ofisi. Yes. Kwa hivyo hata wewe hiyo silaha iko kwako ya mtoto wako, itoe uilete. Mimi sita kuexpose. Hata siwezi hata sikumuuliza jina because sikutaka nianze kumfuata. Niletee, ibaki na sisi, hata wewe ujioko. Na sio tu panga peke yake, hata bunduki. Si tuko nazo? Tunajua ni nani anakuanga nayo. We niangalie tu, but nikikuangalia hivi kuna kitu uso yako inaniashiria ya kwamba wewe unajua huyo mtu anatumia nini? Yes, na lakini hutaki kutupea information. Wherever anatoa, hutaki kutupatia information. Mimi nikiwa kwangu nitajua vile kunaendelea nje. Siwezi nikakuwa kila mahali, askari hawezi akakuwa kila mahali. Na kama hauta trust kupea askari information, tafuta one of the chiefs, tafuta hata ACC. Information itakuwa imefika home. Tunaelewana? Na hiyo tutafanya kazi vile Mama Oti anaweza atesa na nipigaga simu hata usiku. Na sijaikosa kumshukulia simu. Mama Oti, ni ukweli. Sijawahi kosa, na zingine kesi zingine hata inabidi mimi mwenyewe because niko tu within nijilete. Kwa hivyo wacha kuficha nini? Information. Ukijua uko na information yote inaweza kutusaidia, tupatie that information. Hizo groups mnasema groups za vijana, mnajua the ring leaders ni watoto wenu, ni ndugu zenu, ni marafiki zenu. Lakini mnawaweka wapi? Kwa mfuko. Usiitwe mtiaji. Kwani ukiitwa mtiaji utaitwa siku ngapi?
Utakufa tukuzike na jina mtiaji iendelee, mtoto wako naye akufuate, sababu atadungwa na wale watu. Kwa hivyo any information unajua inaweza saidia security ya hii area, it is upon you, it is upon me. Ukinipa information yangu ni kuexecute hiyo information. Tunaelewana? Kwa hivyo tusifishe information, tupeane information kwa ile channel inafaa, na tusifanye nini, tusiblamiane. Hata ukiona umesema na haijaactiwa kesho, jua ya kwamba iko bado in pipeline, because vitu zingine mpaka tutafute evidence. The other thing, ukiona umeibiwa, wacha kusema hata nikireport hakuna kitu itafanyika. Report liwe liwalo, ukae na OB. Na wewe umeona huyo mtu akiibiwa, wacha kujificha ati hutaandika statement, because hakuna kesi inaendaga kotini bila statement ya witness. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa mi nataka nishukuru wale wameniletea, because hakuna mtu tumeexpose. Ama kuna mtu alileta information tuka expose? Hapa kuna mtu especially hao wa hapa chini. Kuna ule ameniletea ama akaletea madam alafu akakuwa exposed. Yes? Kunaye. Kwa hivyo ikiwa unaogopa kupeana kwa askari, tuletee, si tuna mechanism yetu ya kufikisha. Huwezi ukaogopa kila ofisi. Si ni ukweli? We tuletee, ukituletea achana nayo wapi? Hapo. Si mi ukinipatia nitajua vile itafika, hata kama sitaenda direct kwa OCS, I can use my ACC. Si ni ukweli? ACC akiona hatafika tunaweza tumia hata DCC afike wapi? So nani atajua ni nani alifikisha? Okay, kabla OCS ajibu hilo, wacha niwasaidie niseme hivi. Saa hii hata ukishikwa ukivuta bangi, kuvuta, hata upelekwe Makadara, utarudi na mwenye amekupeleka. Is that true, OCS? Because mpaka wanasema ni mpaka ukuwe na misokoto kuanzia 7. Is it 7 or 8? Tusikizane, tusikizane. Unajua that is about the court, eh? Yes. So ngoja niwaelezee what we are supposed to do. Ni kushika mwenye anauza akona mingi. Si ule mtu wa kuvuta, ni mwenye muuzaji ndiye tunahitaji. Yes, wa kuuza ndiye, unajua hata wewe mwenye unavuta nikikushika, nishike watano, nimeshika source. Si bado wataendelea kuuzia wengine? Kwa hivyo nitashika kila mtu. Tunaelewana? So what is there ni uniambie huyu ndiye anauza na anafishanga hapa na inaletagwa hii siku. Because watu wa boda ndio wanatubebeaga hizo bangi, ndio wanatuleteanga wapi? Kwa hao wauzaji. Si ni ukweli? Because hata niko nazo zile zinaletanga. Ni vile saa hizi zimehama. Information. Tuache kuficha nini? Yes, we share the information. Sisi wote. Si eti sababu wewe unajua ni wa wapi, information inakata across. Tunaelewana?
Mimi nilikuwa nyumbani likizo, sikuwa hata nimekuja Monday hii. Leo ni Thursday. Lakini mahali niliacha salama, peaceful katika California ni section 3. Ni uongo? Umenipata? Hii wave imekuja, Mungu tu ndo anajua. Lakini tutapambana naye. Si ni sawa? Nikisema security inaanza wewe, ile askari niko naye ni chache, sina askari mingi. Labda hapa naweza panga askari 4. Sina zaidi ya hiyo. Hakuna haja nikudanganye. Hapo tumeelewana? Hawatakuwa kila mahali, kila kona. Sawa sawa? Hapo si ni sawa sawa? Lakini mimi I've done my best kuchunga nyinyi kwa hali na mali. Hapo si ni sawa? Hapo si ni sawa? Wakati kuna mama alisema mtu aliuawa kwa bridge. Nilikuja kuchukua mwili, mimi mwenyewe nilikuja. Tangu siku hiyo iko hatuwezi weka askari yetu ya pande kwa bridge Bahati. Lakini askari ya Bahati wako. Hata huyo mtu alikuwa anatoka Bahati hiyo siku. Ndio nikapeana onyo kwa ule mwenye anafunguanga hiyo kichorochoro, usifungue hiyo gate 6 kama hujaona askari yangu. Enda uliza huyo watchman yenye anakuanga na hiyo choo, kifungua hiyo choo. Hadi wa leo iko na niko na namba yake hapa. Na tunaongeanga naye usiku na mchana. Hapo si ni sawa? Hata hii mkutano ya leo si imeamshwa na hiyo operation. Kwani ni siri? Si tuseme hapa? Si ni kweli? Kwani ni kama hiyo operation ya kutoshikwa watu, kwani ningejuana na hii watu? Si ni kweli? Operation ni lazima. Pende msipe, kwa sababu it is in public domain. Ni sawa? Ile kitu tu mimi nasema hivi. Tusigawanyane baina ya kabila na tusigawanyane baina ya dini. Hapo si ni sawa?
Najua kidogo wale watoto wanasema jina ya Mohamed, hata Mwangi iko Hassan Hussein, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa wale wenye wanajulikana ambaye so far ile mumetaja, hamjataja bado. Hapa imetajwa mbili peke yake. Ama unaona gani bwana ACC? Bado hamjataja. Hapa imetajwa tu mbili peke yake, ijatajwa. Na wale wanasumbua hawa, kwani nyinyi wale wanasumbua nyinyi wanaishi mahali ingine? Si ni kweli? Si wanaishi hapa? Si ni kweli? Si wanaishi hapa? So tuelezane ukweli. Kiambio ilikuwa na hii tatizo. Sijui kama wewe unajua. Ndio tutatue tatizo ya Kiambio, kuna WhatsApp group ya Kiambio. Hata sasa nikikuonyesha hapa iko hapa. Sawa? Hata naambianga mtu usiongee mingi, ongea kidogo tu kwa group, ile mingi kuja kwa inbox yangu personally mimi. Umenipata? Eh? Ukinieleza mimi personally, hakuna mahali utaiona. Ni yangu na mimi mwenyewe nitaendea hiyo watu. California sisi tunalala, si ni kweli? Kwa sababu kama we ni mhalifu, mimi uwe ni nani, hata wewe ni ndugu yangu, nimeapa nitaandamana na wewe. Hapo si ni sawa? Hakuna mtu si tuna favor. Sio kama unaelewa? Enda huko nje huko historia uliza. Mimi hakuna mtu nitafavor hata kama ni ndugu yangu. Uliza hii mzee. Ni sawa? Lakini section 3 mumetuita. Ndio maana tulikuja. So ona ikifika tu saa 2 lori iko hapa. Ingine hata si yangu. Wanatoka kila mahali wanaletwa na bado tutaokota kuokota kuokota. Na watu wakiokotwa tutapeleka kotini. Mwenye anasema mtu anaachiliwa na pesa, uliza huyu, mimi ndo nimemwachilia. Iko pesa imechukuliwa? Na mimi mwenyewe nikatamuka na mdomo nikakwambia nini? Usipeane pesa, sijakwambia? Ni sawa? Na hakuna mtu anaingia kwa hiyo kitabu anakosa kwenda kotini. Iwe ni nani, hata iwe ni ndugu yangu. Kuja ukitaka nitakuprufia. Wale wenye wameenda kotini wote niko naye. Kwanza Waria ndio wanaongoza zaidi. Wacha mimi nieleze wewe kweli. Wameokotwa kwa mali ya miraa. Iko watu wengine wanakaa kwa miraa. Hapa iko mtu amesema hawa ni kukaa tu kwa miraa hawafanyi kazi, si ni kweli? Mali tuna raid ni mali ambaye ni hideout kwa wakora. Tusaidiane. Hapa ile kitu iko, tusilaumiwe, tusilaumiane. Hapa ni shida zimetokea, tatizo ni mingi, tulete suluhisho, tushikamane. Hii shida tutaitatua namna gani? Sio kama tunaelewana? We are here for solution, we are not here for blaming. Ni sawa? Ya tatu kwa barabara. Hakuna kama ni 10, kama ni 10 na kupea simu yangu saa hii, nipigie picha wakiwa 10 nitumanie. Sawa? We wakiwa 10 piga picha unitumanie. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Tumeelewana? Iko mtu ambaye bado ako na nyongo na OCS ama na askari yangu Mama Oti, niseme namba. Asiyefunzwa na mamaye si atafunzwa na ulimwengu. Si ni kweli? Hata huyo kijana aliua, niliulize yeye, wewe unakumbuka umeua hii kijana? Nakwambia kwani amekufa? Umenipata? Anaiona kama bado sijui ni akili. Umenipata? Anaambia kwani amekufa? Nikamwambia amekufa, umeshamuua. So umenipata? So hii ugonjwa iko katikati yetu. Sana sana iko kwenu. Ile kitu iko, tushirikiane, tu share information. Na mkitaka kumaliza hii ugonjwa, mtafute admin, mfungue WhatsApp yenu. Hapo si ni sawa? Hapo ni sawa? Ndio maana information inachelewa. Wewe unatuma information kwa Madam Lucy usiku akiwa kwake, na wewe unajua kuna polisi yako nje. Si hata wewe mwenyewe umepotea barabara. Si ni kweli? Pea yeye, lakini peana direct information kwa mali yenye inaenda, mtu a respond in time, kwa sababu issue ya security it's about response. Unasikia wewe? Unapiga simu mtu a respond in 5 time, because in 5 minutes, because polisi asipoonekana in 5 minutes watu wameuana. Si ni kweli? Lakini wakati wewe umedelay information, information imeenda kwa Madam Lucy akiwa kwake, pengine hata credit imekatika, atoke nje anunue credit anipigie, si watu wamemalizana? Kama mimi raia anapiga direct control room, controller akisikiza tu immediately in seconds ameitana kwa radio. Ndio maana huwa sisi tuna respond. Wewe unafikiri Ile report respond, tuna respond kwa radio. Hii yenu ni kidogo peke yake. Wale watu wana register crimes incident kutoka area zingine. Area yetu ni amani. Yetu ni tu juzi tu hapa vijana wamedungana wameingia kwa social media. Hakuna ingine. So ile kitu iko hapa, tusilaumiane. Tushirikiane ndio tutafute suluhisho njia ya kutatua hii ugonjwa. Usipague. Ukiona umeeleza baba yake, mwambie kijana yako siku hizi mwendo wake si mzuri. Asikii, wewe nipe information. Hata ukitaka mzuri usiongee, ni text kwa message, kwa inbox yangu. Utaona kama mtu hatafanyiwa kazi. Ile ingine ambayo inanisumbua, hakuna haja mtu anakuumiza, tunatayarisha file alafu unapewa pesa, wewe unapotea. Wewe utasikia mimi nitafanyaje? Najua hii mtu kweli ni mwizi. Lakini kila mtu anaondokea yeye. Nikisema nataka kupeleka kotini, ameshalipwa ameenda. Na mimi nikichukua hatua ya mkono yangu, naangaliwa na IPOA, naangaliwa na Internal Affairs, naangaliwa na Human Rights. Sijui kama unanipata? Umenipata? Kuna mawenza mandugu zangu wengi wako nje saa hii hapa hawafanyi kazi, wako nje. Na walikuwa wanajulikana wanafanya kazi mzuri. Na sasa hakuna mtu anashughulika na yeye. Si kweli? So vile wewe unatoka kwako unaenda kufanya kazi urudi amani, hata sisi tunaombanga hivyo. Ile Mungu wewe unaomba ndio sisi tunaomba. Hapo tumeelewana? Hapa hakuna mtu ako na roho ya ukuta na roho ya paper bag. Tunaelezana hapa ukweli hapa. Hiyo ni ile kitu ukweli. Information yako wacha ikuje at the right time, at the right place. Uone kama polisi haita respond hata kusaidia. Hapo tumeelewana? Hapo tumeelewana? Hiyo tutanyorosha. Bora tu munipee ile watu wanasumbua watu. Mtoe nje. Bado hamjatoa. Bado hamjatoa. Kama hii watu hawangeuana ingetoka? Haingetoka. Wacha tuelezane ukweli. Hata saa hizi inasemekana huko tu ni waria tu wameuana. Kesho itakuja kuenda pande nyingine. So tusibaguane na kabila, tusibaguane na dini. Hii ni Kenya yetu. Kenya ni yetu yote moja. So mhalifu ni mhalifu. Iwe ni ndugu yangu, iwe ni dada yako. So tushirikiane. Usilaumu. Hakuna hapa mambo ya kulaumiana. Mimi Mama Oti sijai mjua. Leo ndo nimejua ni mzuri. Hii operation na hii imetusaidia, imeleta. Si ni kweli? Sasa kuanzia leo atakuwa akipiga namba kwangu direct. Hapo si ni sawa? Na watu watarespond in 5 minutes. Ni sawa? Kuhusu post, huyo ndo deputy ya hii post hapa Biafra. Unajua mimi niko overall, niko na post tatu, niko na Kiambio, niko na section 3 na niko na Biafra. Inspector ya hapa ndio in charge operation ya hizo za undercover. Uzuri anajua hii wakora yote ile ambayo tumeeliminate hapa ni wale watu tumepeleka hapa kwanza wengi ni ya Motherland. Ule atapeana namba yake hapa saa hii. Ndio Mama Otieno akinikosa sasa aambie yeye, hebu niangalilie, ama iko mtu alisema ama unishikie ulete yeye. Si kuna mtu alisema unishikie. Lakini wacha nieleze nyinyi ukweli. Hata mwananchi ako na nguvu ya kushika mtu. Ako na powers. Ya panga usishike, ya panga tu kuja inbox kwangu, sawa? Hapo si ni sawa? For the safety kuja inbox kwangu. Hapo si ni sawa? Hapo si ni sawa? Haya, nataka kupeana namba yangu ya simu. Iko ama iko mtu mwingine abaki na swali? Ile jamaa alikuwa hapa, we rafiki yako ameripoti hiyo kesi wapi? Hajaripoti California. Ingekuwa California ingekuwa kwa meza ninaiona. Kesi yake iko na nani? Kesi ya hii jamaa amepigwa mkono iko na nani? Mwambie atayarishe hiyo file aniletee na nyang'anya kutoka kwake. Hiyo ni sawa? Hii ni attention yangu, hiyo file nachukua hapa inakuja kwangu. Ni sawa? Si yeye anajua mwenye amempiga. Hiyo ni sawa. Hiyo ni clean clean. Gani ingine? Yako. Si hata wewe ulisema. Kama mtu usivurutiwe nyuma tena umalize na masla. Wewe leta. Ni sawa? Mtu mwingine ako na swali? Wewe usiue, wewe itia sisi. Lakini mimi nataka kuuliza, hata mimi sina uwezo wa kuua. Usiue. Haya, nataka kupeana namba yangu ya simu. Nataka kupeana namba yangu ya simu. Uko tayari? Namba yangu ni 0722 0722 47 52, 0722 47 52 82. Hiyo ndio namba yangu, hata sina ingine.
Hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Ado. Nafurahi sana. Leo mliongea kwa roho, si ndio? Mkatueleza mambo zote. Tukasikia majina ambazo tungehitaji kusikia kitambo. Ni vile tulipata hizo majina leo. Mimi nilikuwa nasikia jina inaitwa Macho. Kuna jina inaitwa Gaddafi. Gaddafi, kuna jina inaitwa nani? AKs na wengi, si ndio? Si mnajua? So kichwa OCS amewapatia nyinyi namba yake. Kama mnaweza pata photo ya mtu yote mhalifu kwa hii area, photo wake. Kama si photo, wezi hawana namba, si ndio? Hawakwangi na namba. So mpate photo yao kama mnajua, ama wanaishi wapi, wanaishi floor gani, wanaishi nyumba wapi, nyumba gani. Hizo nyumba mkitueleza, askari watashughulikia kisawasawa. Na mlilalamika bridge, hotspot areas. I hope OCS ame note down. Mimi nilikuwa na note down. Mlisema Kimathi Bridge hiyo kuvuka. Motherland kuna mali inaitwa Quiver. Quiver inaitwa Chief. Eh? Ni club. Kuna club hiyo. Wezi wanakuanga. Magunda Bridge. Kuna hii inaitwa hii bridge gani? Hii ya First Avenue. Janavila. Hiyo nilisikia wakiiba wanaingia chini ya bridge. Na tena hiyo uwanja ya Kinyago. Ile mahali tumebomoa wanakuanga that side. Na kuna askari 2 meters next to the bridge. Karibu sana. Chief, wako na chief. Hiyo post inaitwa Biafra Police Post. Iko na askari ya kutosha na ofisi ya serikali iko huko. Si ni kweli? Sisi ni wafanyakazi wenu. We are public servants. Article 26 of the Constitution talks about the life, the right to life. You have the right to live. Article 40 of the Constitution talks about the right to property. And our role as police officers or public servant is to protect your life and property. Hakuna kitu kingine tumeajiriwa. Lazima area ikuwe safe. Na viongozi nyinyi nawashukuru vile mliongea na mkasema kila kitu. Mimi nitapeana namba yangu. Mkiona polisi yoyote hawasaidii, vile mlitaja jina ya watu wawili, mtuambie, si kwa kubaya. Na Kenya ni kubwa, atapigwa transfer kwingine, mwenye atakuwa ndio atawasaidia nyinyi. Mnanielewa? Ile enzi ya kusema polisi ni mkubwa kuliko raia, hiyo hakuna. Article 101 of the Constitution talks about all powers belongs to nyinyi, ndio mko na uwezo kuliko sisi. Sisi ni wafanyakazi, we are paid through your taxes. Ile tax mnalipa ndio tunalipwa. The government has transferred and posted us here for one reason. Hiyo reason ni ku make sure biashara yenu inaendelea mzuri, mali yenu imelindwa, maisha yenu imelindwa. Na hata kama tutalimana na hawa wakora, tutalimana. Wakienda wapi na wapi, wakiingia shimo tutaingia na wao. Si ati there is no police officer who is supposed to tell you. Hakuna ati unapigia yeye simu aseme ati nishikie huyu mtu niletee. Ameajiriwa yeye nini? Mama Otis utasema hiyo officer. Yes. I'm the chairman of Divisional Security Committee. Utaniambia hiyo officer hatakuwa hapa kwangu, aende kwingine. I'll write down a letter, a complaint letter to the IG and the relevant department. He will be example to the rest. Mnanisikia? Hiyo ni makosa kumwambia mwananchi ati nishikie niletee. Mwananchi ako na nguvu gani? Mtu ako anapanga? Eh? Wewe Wewe uko na bunduki na umeajiriwa ku make sure kushika hiyo mtu. Mnaelewa? So vile vile OCS amewapatia namba yake, hata mimi nitapeana namba yangu na tuko on toes. Hiyo operation inaendelea, msione kama ni mbaya. Wale wazuri watatolewa, wale wabaya wataenda mahakama, si ndio? And then itajulikana nani mbaya na nani mzuri, juu wakati operation inafanyika watu wanashikwa, ni watu wote wanashikwa, si ni sawa? Eh? Tumeelewana? Tumeelewana hapo? So tusaidiane na si kublamiana. Msiseme oh, fulani hatusaidii, oh, chief hatusaidii, fulani hatusaidii. Hiyo itaisha. Na uzuri, the current government ni hustlers. Ha? Hustlers. Ndio maana hata chief anarudishiwa ile askari alikuwa naye zamani, inaitwa ngapo. Some of these small small things ingeisha. National Government Administrative Police Unit. Na tunaomba serikali hapa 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 Kamukunji ianzilishe, because we have goons, wengine wanajiita madiwa na madawa, madiwa madawa, jeshi ya Allah. Na hiyo jeshi ya Allah imeungana from Motherland, Magunda, Sewage, Kinyago paka Majengo across this hii mto, na wako na link na wale wa California hapo hapo, hiyo hiyo mnasema the Grao Deza, hao vijana hao Somali, they are not good people. Lazima tuseme ukweli, si ati mimi ni Msomali nimtetee Msomali mwenzangu. Siku ya Kiyama sitaulizwa hiyo. Ile kitu inatakana wewe sema mwananchi fulani ndio wako na mkosa. Hao mlitupatia majina yao, three of them, they'll serve example to the rest. Na wazazi yao, wazazi, act of conspiracy iko, hata wazazi washikwe, mzazi mwenyewe ashikwe, because mzazi ukificha mtoto wako ama ufanye mtoto wako atoroke, there's a law. Hata yeye mwenyewe amesaidia in one way or another, si ndio? Eh? Si ati tutafute tu hiyo mhalifu peke yake. Mhalifu ako na mtoto, ako na mzazi. Nafurahi chief, kuna mtu alimkujia akaleta panga akasema, mtoto wangu ako na hii panga, naogopa aumize na watu. Hiyo mzazi anafanya kazi yake. Na wazazi wanafaa ku take their own responsibility. Shule ikifungwa, vitu kama hizi zinaanza kujitokelezea. Sababu gani? Hasa this area watoto wanakuwa idle, hakuna uwanja vizuri ya kuchezea. Uwanja zote zile za hii shule nini, they need sponsorship. Kama huko Eastleigh North Air Base zimekuwa safe nowadays juu kuna activities, sports, watu wanacheza, vijana wanacheza, si ati wanatafuta tu drugs. Pia drugs wale wanauza zile maduka wanauza, mpatie hizo maduka majina, mwenye anauza nini, chief, tufanye operation, tukuja na askari. Nafurahi Kiambiu ilikuwanga mbaya, lakini OCS, mimi nafurahi hiyo spectacle huko, anaita na Kimani, anafanya kazi yake, he's doing his work. Kiambiu huwezi sikia kelele hapo. Section 3 huko nyuma kuna wawili wanafanya vizuri, Kibet na Roba, they're good guys, eh? Na Were, they're good guys. So yule askari anafanya kazi mzuri, tutasema huyo ni mzuri, ni mzuri, anafanya kazi yake. Unaona wakifanya patrol na boda nini, wanafanya kazi yao. Lakini sasa hivi mliletewa kijana mzuri Moha, si mtu mbaya. I know him from tangu zamani, namjua, hata alikuwa anafanya kwa airport wapi Pangani, ni askari mzuri. He is new to the ground, wacha ajue. But wale askari wengine mnaona hawasaidii, hata mnaweza elezea OCS direct abadilishe, alete wengine wale wako California, hata pia wao wajue area, si ndio? OCS mwenye anaona mnaona hawasaidii atoke, iko mwingine atasaidia wananchi. Kwa hayo machache, naomba mchukue namba yangu na tusaidiane, na tunawahakikishia kwamba amani yenu ni haki yenu na tutawalinda nyinyi wote. Msikuwe na wasiwasi. 0720 096 013. Asanteni sana Chief.
Tunaelekea kumalizia mkutano wetu wa siku ya leo na tumewashukuru sana sababu ya kupatikana, but tuhakikishe information imefanya nini, either kwangu, kwa madam, mkitufikishia tutajua vile tutaiescalate. Sawa sawa.